E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Amekipenda kifua, hajapenda makalio. Amekipenda kifua, hajapenda makalio. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Watu bwana wameweza kupost hapa, kuna video ya Zuchu alikuwa akicheza na of course Zuchu tunafahamu jinsi ambavyo jamani umbo lake lilivyo, hana makalio makubwa kama ambavyo watu wengi wanataka wanawake wa kisasa wawe. Ye Zuchu bwana amebarikiwa kifua anasema, japokuwa kifua na chenyewe si kifua kikubwa kama cha Masha Love, no, ni kifua fulani hivi simple simple. Kwa hiyo yeye amebarikiwa kifua, lakini watu wanataka makalio. So Zuchu anasema kwamba bwana wake jamani amekipenda kifua, hajafata makalio kwa Zuchu. Ye kitu ambacho amekifata ni kifua na sio makalio. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu akiwa anacheza na nini, akionyesha jinsi ambavyo alivyo, na of course yeye yuko proud sana na mwili wake, haogopi, hajishtukii, hajifanye nini. Unaona bwana, na video mbalimbali anakuwa anaziposti kuonesha jinsi ambavyo alivyo. Yani ni good na anajikubali kweli kweli, na ndio kitu ambacho kinatakiwa jamani. Mtu anatakiwa ujikubali kweli kweli, vile ilivyo ndivyo anatakiwa uwe hivyo hivyo. Sasa hapa na mama yake by the way pia anamwambiaga kwamba bwana Zuchu, usije hata siku moja ukasema eti uende Uturuki sijui ukajiongezea makalio na nini, jikubali kama ulivyo mtoto wangu. Ukijikubali na dunia pia itakukubali. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu akiwa anacheza na nini, alafu watu wakaanza kuidiscuss kwamba du jamani, yani kwa hali hii hapa kweli Diamond Platnumz ni haki yake aende kwa Fantana. Diamond Platnumz ni haki yake azurure zurure huku na kule. I say mtoto uko flat sana. Nadhani jamani tuangalie hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema anasema kwamba amependa kifua, memuona lakini akiarudi warahi jamani, huyu binti hana tako hata kidogo. Huyu akaja akasema kichwa kipana mwili mdogo, du jamani. Huyu akaja akasema kwamba atanona in future. Ni dalili za mwili, ana dalili zote za mwili mkubwa. Ya watu wengi alafu aga wanasemaga sana hii kitu kwamba bwana Zuchu huko mbeleni inawezekana akaja kuwa na mwili mkubwa sana. Kuna wale wataalamu wa kuangalia miili za watu na kuguess kwamba wewe bwana utanenepa, wewe hautanenepa. Kwa watu wanasema kwamba Zuchu huko mbeleni atakujaga anenepe sana, hata huenda akamfikia mama yake. Huyu akaja akasema kwamba hapendwi Mondi, kwamba hapendwi Mondi, kwamba hapendwi Mondi, hakumpenda, alikuwa anajisemea. Anasema kwamba amepigwa na kwamba amepigwa tukio matukio kweli kweli. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba kanyoka kama mnyoo. Huyu akaja akasema kifua kenyewe kiko wapi jamani? Huyu akaja akasema ukioni angalia vizuri. Kwa sababu kwamba du, yani mtoto amenyooka kama rura. Kwa sababu kwamba du jamani, yani kalio lina pitwa na shavu kweli. Eti Zuchu kalio lake linapitwa na shavu du. Kwa sababu kwamba uongo wenu jamani mtupu. Anasema kwamba dada kesho, kwamba uongo wenu mtupu. Anasema kadada kesho bomba. Ana mambo mengi, umbea ndio unamsumbua. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ila angefanana na mama yake angelikuwa ni mzuri balaa. Maana mama yake ana sura nzuri sana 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 sana. Akaja akasema kwamba kawifi ka familia haka. Akaja akasema kwamba hizo vazi za tight angeziacha kwanza, ni ushauri tu. Maanake watu wanamshauri kwamba hayo mavazi ya kubana mapaja angeacha tu kwanza, tight hizo angeziacha tu kwanza, akaangalia akawa anavaa zile nguo pana kidogo nini za stara, basi huenda ingesaidia kidogo kutoonesha sana mwili wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hawa wameishia wapi jamani? Hivi hawa wameishia wapi? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ale chakula kwanza jamani, ndo aje avae hizo nguo du. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni next level. Huyu akaja akasema kwamba twin wa Dora, tofauti kimo tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje?
Anasema kwamba sukari kipenzi. Sukari kipenzi. Huyu akaja akasema macho yake kama Mkorea. Huyu akaja akasema kwamba du, ila wewe mkorofi. Huyu akaja akasema wa jamani, Zuchu naye amekauka sana mwili jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hivi nina furaha sana jamani, sijui furaha ya nini. Kwa sababu kwamba Fantana ndio demu wa kaka Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba tatizo wowowo huna dada. Yani anasema kwamba yani hapo tu ndo shida. Kwa sababu kwamba bora hajamuacha na mimba. Huyu akaja akasema yani Zuchu yuko kwamba yani Zuchu yuko life, sijui maana gani. Yani Zuchu yuko life. Akaja akasema dada wa Mange Kimambi huyo. Kwa sababu kwamba sasa leo umekaaje maana gani na maana gani? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Kitobo hakikupata misukosuko joto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema huyu dada ni mbovu. Da, watu wana maneno mabovu tu, dada ni mbovu. Unamuita binadamu mwenzako mbovu kweli? Muita binadamu mwenzako. Watu wanasema huyu dada ni mbovu. Zuchu anasema kwamba bwana wake Diamond Platnumz sio mtu ambaye anapenda makalio, bali ni mtu ambaye anapenda kifua. Kwa Zuchu amekipenda kifua. Na ndio maana hata kwenye zile video ambazo naweza kukuletea juzi hapa, tuweza kuona jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyo data kwa Zuchu. Diamond Platnumz alivyokuwa na akti kwenye ule wimbo wa Utaniua, kiukweli ni hatari kweli kweli. Diamond Platnumz alikuwa anaonekana yuko very very romantic kwa Zuchu. Ibona weka comment yako hapo chini na sita pitandao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.